Matumaini yangu kwamba hujambo wewe Mtanzania, mwana Afrika Mashariki, mwana Afrika diaspora, popote pale ulipo ndani ya ama nje ya mipaka ya Afrika. Karibu sana kwenye jukwaa la diplomasia, sehemu ambapo tunajadili masuala mbalimbali, tukipasua anga, tukimulika anga za kimataifa. Na leo tutazungumza na Balozi Profesa Kennedy Gastorn ambaye yeye ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania ndani ya Umoja wa Mataifa, na tutazungumza naye hapa kuhusiana na nafasi yake hiyo ama uwakilishi wa Tanzania ndani ya Umoja wa Mataifa, lakini nafasi ya Tanzania katika diplomasia ya kimataifa. Na yeye ni mbobezi msomi wa ngazi ya juu kabisa wa sheria na alikuwa mkufunzi ama mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Baadaye amefanya kazi mbalimbali za kimataifa. Amekuwa katibu mkuu wa kamati ya mashauriano ya kisheria katika nchi za Asia na Afrika, lakini pia amekuwa makamu mwenyekiti na nafasi ambayo anashikilia hivi sasa ya makamu mwenyekiti wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, nafasi ya juu kabisa ikiwakilishwa ama ikishikiliwa na Mtanzania, na pamoja na mambo mengine kadhaa ambayo ameyafanya katika muktadha wa kimataifa. Tuko naye hapa Balozi Profesa Kennedy Gastorn akiwa New York nchini Marekani. Profesa, karibu sana na habari za huko?
Nakushukuru sana, huku tuko salama.
Na tunayo furaha kubwa sana kuwa na wewe hapa, bila shaka tutakuwa na mengi kutoka kwako.
Nami nafurahi sana kupata nafasi hii na nashukuru sana.
Naam, wewe ni balozi na mwakilishi wa kudumu wa Tanzania Umoja wa Mataifa. Kwanza tuambie kuhusiana na nafasi hii na majukumu ambayo unayafanya.
Mimi ni balozi na mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York. Kazi kubwa ni kutetea na kulinda maslahi ya Tanzania ndani ya Umoja wa Mataifa kwa mujibu wa sera ya mambo ya nje ya Tanzania, sheria za kimataifa, maelekezo mbalimbali ya mamlaka husika kutoka nyumbani, na zaidi ya yote kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1945. Katika kutetea na kulinda maslahi ya Tanzania, hii ni pamoja na kudumisha mahusiano bora ya Tanzania na nchi nyingine na mashirika ya kimataifa kupitia uwanja wa Umoja wa Mataifa, kuratibu uwakilishi wa Tanzania kama mwanachama wa Umoja wa Mataifa katika shughuli zote za Umoja wa Mataifa, kwa maana kuanzia ngazi za juu kabisa za uongozi mpaka ushiriki wa mashirika ya kiraia yaliyoko Tanzania. Ni pamoja pia na kuiwakilisha Tanzania katika vyombo vya Umoja wa Mataifa kwa kutoa msimamo wa Tanzania, kushiriki katika mijadala yote ndani ya Umoja wa Mataifa na pia kuwa daraja kati ya Umoja wa Mataifa na Tanzania katika mawasiliano na mambo mengine yanayofanana hiyo. Na zaidi ya yote, kazi kubwa pia ni kutafuta fursa za kiuchumi ndani ya Umoja wa Mataifa zenye maslahi mapana kwa Tanzania, mfano fedha za miradi ya kimkakati, ajira na kadhalika. Lakini pia kwa nafasi yangu kama mwakilishi wa kudumu, mimi pia ni kiongozi wa ofisi ya uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ninasimamia timu ya wanadiplomasia na maafisa na watumishi wengine ambao wako chini ya ofisi ya uwakilishi wa Tanzania. Na ikumbukwe tu pia kwamba licha ya shughuli za ndani ya Umoja wa Mataifa, mimi pia nina wajibu wa kutekeleza shughuli zingine za kibalozi katika maeneo ya uwakilishi. Maeneo yangu hapa Marekani ni katika miji mitatu au majimbo matatu, kwa maana ya New York, New Jersey pamoja na Connecticut. Kwa hiyo shughuli zote za Watanzania wana diaspora tunashughulikia kama vile ubalozi zingine. Na pengine niweze kusema kwamba niko hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Lakini Umoja wa Mataifa ni taasisi tanzu, kwa maana kwamba baadhi ya shughuli zake pia zinaratibiwa katika baadhi ya vituo na ofisi za Umoja wa Mataifa zilizoko katika miji ya Vienna, Geneva pamoja na Nairobi. Na zaidi ya yote pia kuna baadhi ya shughuli na taasisi za Umoja wa Mataifa ambazo ziko ndani ya nchi, baadhi ya nchi. Kwa mfano shirika la UNESCO liko katika Ufaransa katika mji wa Paris. Shirika la chakula duniani liko Rome, Italy. Kwa hiyo kwa ufupi ndo majukumu yangu kama balozi na mwakilishi wa kudumu wa Tanzania ndani ya Umoja wa Mataifa.
Wewe ni makamu mwenyekiti wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Na ambayo pia mikutano yake inahudhuriwa na wakuu wa nchi na siku kadhaa zilizopita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliweza kuhutubia. Kwa nafasi hiyo kubwa ambayo umeshika, unaona nguvu ya Tanzania kidiplomasia iko vipi ukielezea kwa muktadha wa nafasi hiyo ambayo umeweza kuipata, na bila shaka ni Mtanzania wa kwanza kushikilia nafasi hiyo?
Nashukuru, ni heshima kubwa sana kwa Tanzania kwa sababu nafasi hizi zinapatikana si kwa sababu tu ya sifa za mtu binafsi, ni kwa sababu ya nchi ambazo anaiwakilisha. Hii si mara ya kwanza kwa Tanzania kupata nafasi ya kuwa makamu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Watangulizi wangu baadhi yao waliweza kupata nafasi. Mimi ni balozi wa 13 kuwa mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa. Kwa na watangulizi wangu 12 waliweza kupata, na mmoja alifanikiwa mpaka kuwa rais kabisa wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambaye alikuwa ni Dr.
Dr. Salim.
Ahmed Salim. Naam. Lakini nafasi ya Tanzania ni kubwa sana na kimsingi inazidi kupaa katika uwanja wa Umoja wa Mataifa na kimataifa. Na ni mengi ambayo kwa kweli yameifanya Tanzania kuweza kufika hapo ilipo.
Novemba mwaka 2020 uliongoza kikao cha kwanza cha kamati ya hati za utambulisho Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ikiwa ni mara ya kwanza Tanzania kushika nafasi hiyo. Hii imeipa nguvu kiasi gani Tanzania? Naam, ni Balozi Profesa Kennedy Gastorn tukizungumza naye hapo kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimataifa. Yeye ni kama nilivyokuambia, ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania ndani ya Umoja wa Mataifa, lakini pia amefanya kazi katika kamati mbalimbali za kimataifa, kazi zake katika ukanda huu wa Afrika na Asia, akiwa mwenyekiti, akiwa katibu mkuu wa kamati ya mashauriano ya kisheria ya kamati ya kimataifa kati ya nchi za Afrika na Asia ikijumuisha nchi takriban 48. Mfanya kazi pia kama mbobezi wa masuala ya kisheria akiwa mwalimu wakati fulani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wasifu wake ni mkubwa kwelikweli na kazi yake pia ambayo anaifanya kuiwakilisha Tanzania ndani ya Umoja wa Mataifa. Tuko naye bado, tuko naye na mengi ambayo tunazungumza naye hapa ni kuhusiana na kazi zake hizo. Balozi, nilikuwa nauliza hapa kwamba Novemba 2020 uliongoza kikao cha kwanza cha kamati ya hati za utambulisho ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa Tanzania kushika nafasi hiyo. Hii imeipa nguvu kiasi gani nchi yetu?
Naam. Kwanza hii ilikuwa ni heshima kubwa sana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kamati hii ni miongoni mwa kamati nyeti kabisa ndani ya mfumo wa Umoja wa Mataifa kwa sababu jukumu lake kubwa ni kupitia na kujiridhisha hati za wawakilishi wa nchi wanachama ndani ya Umoja wa Mataifa. Na kamati hii inaundwa na nchi 9 ambayo ndio inawakilisha nchi zote wanachama, nchi 193 kwa sasa hivi. Na kuwa mwenyekiti wa kamati hii ni nafasi nyeti na nafasi ambayo haigombaniwi, ni ya kuteuliwa kimsingi, kwa maana kwamba mapendekezo yanafanyika ndani ya ofisi ya mwanasheria wa Umoja wa Mataifa, kisha wanamshauri Mheshimiwa Rais wa Baraza Kuu, kisha Rais wa Baraza Kuu anateua na uteuzi huo unapitishwa sasa na wanakamati. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kupata nafasi hiyo. Uwakilishi, tunapozungumza kuratibu hati za wawakilishi wa nchi ndani ya Umoja wa Mataifa, kazi kubwa katika muktadha huo ni kuondoa migogoro au pingamizi zinazojitokeza juu ya baadhi ya wawakilishi wa nchi ndani ya Umoja wa Mataifa. Kuna namna mbili ambavyo migogoro au pingamizi za wawakilishi zinaweza kujitokeza ndani ya Umoja wa Mataifa. Namna ya kwanza ni pale ambapo nchi moja au kundi la baadhi ya nchi linaweza kutoa pingamizi dhidi ya nchi fulani kushiriki katika shughuli za Umoja wa Mataifa au dhidi ya wawakilishi wa nchi fulani kushiriki katika shughuli za Umoja wa Mataifa. Namna ya pili ni inatokana na migogoro ya ndani ya nchi husika, ambapo makundi mawili au zaidi ya mawili yanaweza kujitokeza kwamba wao ndio wawakilishi halali wa nchi hiyo ndani ya Umoja wa Mataifa. Katika kipindi cha uwenyekiti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilipopata nafasi ya kuwa mwenyekiti, tulipata migogoro mingi ambayo ilitokana na njia zote hizo mbili. Kwa mfano, nchi ya Marekani pamoja na baadhi ya nchi walitoa pingamizi kukataa kabisa kabisa uwakilishi wa nchi ya Venezuela chini ya Mheshimiwa Rais Maduro. Nchi ya Iran kwa mfano pia ilitoa pingamizi kuhusu hati zote za uwakilishi kutoka mamlaka za nchi ya Israel. Nchi kama Uturuki pia ilitoa pingamizi juu ya uwakilishi wa nchi ya Cyprus. Kwa hiyo kulikuwa na migogoro au changamoto nyingi, lakini tulijitahidi na namshukuru Mungu kwamba pingamizi hizo zote ziliweza kupata usuluhisho, na mwisho wa siku maamuzi yetu ambayo kimsingi pia ni mapendekezo kwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa yaliridhiwa. Hii ina maana kwamba hata pande zote zilizokuwa zinapingana ziliweza kukubali mapendekezo na uamuzi wetu. Na hiyo maana yake ilitupa nafasi kubwa sana kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuonyesha umathubutu wetu na uwezo wetu katika utatuzi wa migogoro. Na hiyo ni mwendelezo, kwa sababu hiyo ni miongoni mwa sifa kubwa sana ambayo Tanzania inayo ndani ya Umoja wa Mataifa, kwamba ina uzoefu mkubwa sana katika utatuzi wa migogoro na katika kuwapatanisha pande ambazo wakati mwingine zinakuwa haziko pamoja. Na pengine mgogoro mkubwa ambao kwa kweli ulikuwa mezani wakati wa uongozi wetu ni uwakilishi wa nchi ya Myanmar. Nchi ya Myanmar ambayo inaitwa Burma kwa wale ambao ni wa siku nyingi kidogo, kwa sababu ilibadilisha jina lake mwaka 1989 kutoka Burma kuwa Myanmar. Ilipofika mwezi Februari mwaka jana, kulikuwa na mabadiliko ya uongozi ndani ya nchi ya Myanmar, ambapo kiongozi aliyekuwa amechaguliwa, aliyeshinda uchaguzi, alitolewa madarakani na jeshi likaweza kuchukua hatamu. Na baada ya jeshi kuchukua hatamu, kulikuwa na machafuko mengi yaliyojitokeza wakati huo Februari mwaka jana, na kutokana na machafuko hayo, baadhi ya nchi nyingi zilitambua serikali iliyokuwa madarakani, na kwa hiyo zilitaka serikali iliyokuwa madarakani ndiyo iweze kuwa na uwakilishi halali ndani ya Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo, serikali iliyokuwa imeondolewa madarakani ambayo ndiyo iliyokuwa imeshinda uchaguzi, nayo iliendelea kudai kwamba wao bado ni wawakilishi halali wa serikali ya Myanmar. Mgogoro huo ulipofika kwenye kamati yangu, tuliweza sasa kupokea, na zaidi ambacho tunaweza kusema ni kwamba mgogoro huu ulikuwa na sura kubwa. Ulikuwa na sura kubwa kwa sababu kwanza ulikuwa ndani ya mfumo wa Umoja wa Mataifa, ulikuwa unashughulikiwa na kamati ya hati, lakini pia ulikuwa unashughulikiwa chini ya ofisi ya katibu mkuu na pia chini ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa maana ya Security Council.
Ndio.
Kwa hiyo vyombo vyote vya Umoja wa Mataifa vilikuwa vinashughulikia mgogoro. Lakini zaidi ya yote, ofisi kwa mfano ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ilikataa kutoa uamuzi wowote wa kutambua upande wowote mpaka pale ambapo kamati yetu iweze kutoa mapendekezo na uamuzi huo kuweza kutolewa na Baraza Kuu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Tulichokifanya sasa, moja, tuliweza kwa kweli kuzungumza na vyombo vingine ndani ya Umoja wa Mataifa na kuweza pia kuwasiliana na baadhi ya washiriki katika kamati, hasa wanachama wa kamati, mimi kama mwenyekiti, kwa shinikizo kubwa kusema la kweli kutoka pande nyingi zilizokuwa zinataka mgogoro huo uweze kutatulika. Kwa sababu kumbuka, wakati huo tayari tulikuwa na mabalozi wawili. Tulikuwa na balozi ambaye aliteuliwa na serikali ambayo ilikuwa imeondolewa madarakani, tulikuwa na balozi ambaye alikuwa ameletwa na serikali ya kijeshi, na tulikuwa na viongozi waliokuwa wameletwa na serikali ya kijeshi kama wawakilishi halali wa nchi ya Myanmar. Na kama nilivyosema, kwa baadhi ya nchi nyingi hasa nchi za Kiafrika ziliona kwamba kilichotokea ndani ya Myanmar yalikuwa ni mapinduzi ya kijeshi au coup. Hata hivyo, na ikumbuke kwamba katika nchi za Afrika, hasa katika mfumo chini ya mfumo wa African Union, hawatambui mamlaka zilizokuja au zilizoko madarakani kwa kupindua, zinapenda mamlaka zilizoko madarakani kwa mujibu wa katiba.
Ndio.
Kwa wengi waliona kama kilichotokea Myanmar ni mapinduzi, lakini baadhi ya nchi ziliona kwamba kilichotokea Myanmar sio mapinduzi, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Myanmar jeshi lina nafasi kubwa sana ya shughuli za kisiasa.
Ndio.
Kwa hiyo kilichotokea Myanmar, baadhi ya watu ilikuwa ni jeshi kuchukua mamlaka yake ya kisiasa kwa mujibu wa katiba ya Myanmar. Kwa hiyo hilo nalo lilitugawa sana ndani ya Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Tunaamua vipi? Lakini hata hivyo
Kwa ufupi hapo kwenye kuamua sasa.
naam. Mimi niseme kwamba tuliweza kujifunza kutokana na migogoro kwanza mingi iliyotangulia ndani ya Umoja wa Mataifa iliyofanana na jambo hilo la Myanmar. Migogoro ni mingi. Mwaka 1960, wengine wanaweza kukumbuka nchi ya Congo, Leopold pale Leopoldville, kulikuwa na changamoto hiyo. Kiongozi wa nchi ambaye ni head of state aliteua wawakilishi hapa Umoja wa Mataifa, na kiongozi wa serikali katika nchi hiyo ya Kongo naye akaleta wawakilishi wake. Kukawa na wawakilishi wawili kutoka nchi moja. Uamuzi ukachukuliwa wakati huo. Umoja wa Mataifa uliamua kwamba kiongozi wa nchi kwa maana head of state ndiye alikuwa na mamlaka makubwa sana kuweza kuleta uwakilishi na sio kiongozi wa serikali kwa maana ya head of government. Mwaka 1960 na
Profesa, najua mifano iko mingi, labda pengine tungeenda hapo kwenye maamuzi ambayo sasa mliyafanya kuhusiana na hiyo ya Myanmar.
Maamuzi, sisi tuliamua kwamba uongozi uliokuwepo madarakani kabla ya mabadiliko hayo utaendelea kuwa ni uwakilishi halali ndani ya Umoja wa Mataifa, wakati huo tukiweza kusubiria michakato mingine ikiendelea. Kwa hiyo ni uamuzi ambao tulichukua
Kwa maana ya uongozi wa Aung San Suu Kyi, sio?
Aung San Suu Kyi. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini hatukutoa uamuzi kwamba ndio uongozi halali, kwa sababu tuliogopa kutoa uamuzi huo ili tusichangie changamoto zingine za kisiasa ambazo zilikuwa zinategemea uamuzi wetu. Kwa tulichokifanya, tulichukua uamuzi wa muda ili kuweza hali iweze kutulia na maamuzi mengine yaweze kuendelea.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sasa ni kazi hizi kubwa ambazo unazifanya za kimataifa, ni kazi kubwa katika macho hayo ya kidunia, lakini kwa Mtanzania wa kawaida labda anaweza kujiuliza, huyu ni mwakilishi wa nchi yetu ndani ya Umoja wa Mataifa, mimi nimefaidika nini ama nafaidika nini? Labda swali hili lingekuwa hivi, ni ajenda gani ambazo umefanikiwa mpaka sasa kuzipenyeza ndani ya Umoja wa Mataifa ambazo unaona kabisa zinamgusa mwananchi mmoja mmoja na kubadilisha pengine maisha ya Watanzania na muonekano wa Tanzania kwa ujumla?
Naam. Kwanza ni vyema ikajulikana kwamba shughuli zote za Umoja wa Mataifa zinamgusa mwananchi wa kawaida na kila mwananchi moja kwa moja. Kwa sababu kama Mheshimiwa Waziri Balozi Liberata Mulamula, waziri wetu wa mambo ya nchi za nje, alivyo sema hivi karibuni kwamba sera ya mambo ya nje ya nchi inaakisi kabisa sera ya ndani ya nchi. Kwa hiyo misimamo, maelekezo ya ndani ya nchi ndiyo ambayo yanachukua nafasi pia katika uwanja wa kimataifa. Hilo ni moja. Lakini la pili, Umoja wa Mataifa kwa namna moja au nyingine ni kama bunge. Hoja inaweza kutolewa na mtu mmoja, lakini baada ya hoja ile kuwa imeshachukua maamuzi au imepita, inakuwa sasa ni hoja ya Umoja wa Mataifa na sio hoja ya nchi husika. Sasa niende kwenye swali lako la msingi kwamba ni ajenda zipi? Ni nyingi sana. Kumbuka huu ni mwaka wa 60 tukiwa ndani ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni ajenda nyingi sana ambazo zimeweza kupata nafasi na zimefanyiwa kazi ambazo zililetwa mezani na Tanzania. Tukumbuke hivi karibuni, kwa mfano, mifano hivi karibuni tu michache na sio kwa umuhimu wake.
Ndio.
Ni kwa mfano, nianze kwa baadhi ya ajenda za hivi karibuni ambazo zimekuja chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa katika falsafa yake ya twende pamoja ili tuweze kufika mbali na hakuna nchi ambayo inaweza kuakisiwa, akitaka mahusiano makubwa na mashirikiano ya kimataifa, kwa sababu hakuna nchi yote ndogo kubwa ambayo inaweza kujitenga.
Ndio.
Kwa hiyo na hasa katika karne ya 21 changamoto nyingi sana za kimataifa ni mtambuka, zinahitaji suluhisho nje ya mikono ya nchi moja. Moja ya hoja ambayo imetokana na ujio wake na ushiriki wake katika vikao vyetu hapa Umoja wa Mataifa ni ile hoja ya upatikanaji wa fedha za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni miongoni mwa hoja ambayo alizungumza vizuri sana alipokuwa hapa UNGA mwaka jana, lakini pia alipopata nafasi ya kuhudhuria mkutano wa COP 26 kule Glasgow. Kutokana na hoja hiyo, sasa hivi mifuko yote inaanza kuratibu taratibu zake ili ziweze kurahisisha upatikanaji wa ahadi hizo zilizotolewa na upatikanaji wa mashirikiano makubwa sana katika mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Hilo ni kitu kikubwa sana, na sisi mpaka ndani ya Umoja wa Mataifa sasa hivi tunazungumza sana hili jambo. La pili ambalo limetokana pia na ajenda yake ni hoja ya usawa wa upatikanaji wa chanjo hasa dhidi ya magonjwa kama ya uviko 19, vaccine equity.
Ndio.
Yeye amekuwa ni miongoni mwa viongozi wakubwa hapa duniani ambao wamelizungumzia sana hilo swala la usawa wa chanjo. Na sasa hivi kutokana na msukumo wake pamoja na viongozi wengine, Umoja wa Mataifa sasa umeshaanza kuratibu shughuli zote za upatikanaji, hasa hiyo dhana ya usawa wa chanjo, vaccine equity ni miongoni mwa vitu ambavyo tumeviweka mezani na vinazungumzwa. La tatu, utakumbuka mwaka jana shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO limeweza kupitisha azimio la Kiswahili.
Ndio.
Hii pia ni miongoni mwa hoja ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezitilia mkazo kwamba Kiswahili sasa kiweze kukuzwa na kiende kimataifa. Na kwa sababu kutokana na hoja hiyo tayari tumeshapata azimio la kutenga Julai 7 kuwa siku ya Kiswahili duniani. Na hii ni mara na ndio lugha pekee ya Afrika ambayo imepewa hadhi ya kupewa siku yake.
Ndio.
Naweza kuendelea kama utaniruhusu.
Labda mawili kabla tujamalizia.
Kuna hoja Naam, kuna hoja kwa mfano ya utetezi wa haki za kiuchumi za wanawake. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kwa sasa anaongoza mkakati wa kimataifa chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa kama mwenyekiti wa mkakati wa kidunia unaoitwa Women's Economic Rights na Justice chini ya mfumo wa mkakati unaoitwa Generational Equality Forum. Hoja nyingine pengine maboresho ya brigedi yetu ya FIB, ni brigedi ambayo iko katika vikosi vya ulinzi wa amani vya Umoja wa Mataifa, ambapo Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia ya vikosi vya ulinzi wa amani vya Umoja wa Mataifa imeweza kuweza kuboresha mfumo wa kiintelijensia ya kijeshi katika ulinzi wa amani. Na mfumo huo umeanza kutumika mwaka jana 2021. Hizo ni hoja za Tanzania ambayo imeweza kuleta ndani na mabadiliko yanafanyika ndani ya
Ndio. Na labda Profesa, sasa kwa kumalizia, najua mambo ni mengi, lakini unauonaje mwelekeo sasa wa kidiplomasia wa nchi yetu na ofisi, tutarajie nini kutoka kwenye ofisi yetu ambayo inawakilisha Tanzania Umoja wa Mataifa hapo New York?
Kwanza, kama ningeweza kuulizwa kutoa alama ngapi ya nguvu ya Tanzania ndani ya Umoja wa Mataifa, mimi ningeweza kuipa alama ya A, alama ya juu kabisa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Na ishara kubwa sana ya kuweza kutoa alama hiyo ya A ni moja, inatokana na ukweli kwamba mpaka dakika hii, mpaka sasa tunapoongea, maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya Umoja wa Mataifa yapo salama. Hakuna uamuzi hasi uliotolewa na Umoja wa Mataifa dhidi ya maslahi mapana ya Tanzania. Kuna nchi nyingi ambazo mpaka tunapoongea hapa zina changamoto kubwa sana ndani ya Umoja wa Mataifa kwa maadhimio hasi dhidi yao. Hilo halijatokea kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo maslahi yote yako salama. Tutarajie nini? Kwanza ni jambo la faraja sana kwamba tuna siasa safi, tuna uongozi bora chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuna mifumo thabiti ambayo hiyo mifumo thabiti yote sasa inaleta na ina Taswira nzuri ya nchi ndani na nje ya nchi. Na kwa hiyo kwa maono yangu mimi naona tutarajie sasa nafasi kubwa ya Tanzania kuendelea kuaminika kimataifa na pia Tanzania kuendelea kupata fursa nyingi za mabadiliko ya kuboresha maisha ndani ya kwa mwananchi wa kawaida katika maeneo mengi. Kwa mfano umeona jinsi ambavyo hivi karibuni miongoni mwa miongozo ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa katika muda mfupi ambapo ameweza kuwa madarakani, ameongeza idadi ya balozi zetu na pia na konseli kuu nje ya nchi. Ameweza kuongeza nguvu katika balozi zetu kwa maana ya kutupatia rasilimali watu, nyenzo, vifaa na fedha. Na zaidi ya yote amekutana na wadau muhimu sana wa kimataifa katika kipindi hiki kifupi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo falsafa yake ya twende pamoja, hakuna nchi ambayo inaweza kukisiwa, mashirikiano ya kimataifa ambavyo inazidi kuipaisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nyanja za kimataifa.
Nakushukuru sana, asante sana Profesa, na kila laheri katika kazi zako hapo New York.
Nakushukuru sana.
Tumekuwa na wakati mwema sana kuwa na wewe leo. Asante sana. Naam, ni Balozi Profesa Kennedy Gastorn akiwa nilikuwa nazungumza naye akiwa New York nchini Marekani. Mimi naitwa Goodluck nikiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na ndio tunafikia mwisho wa diplomasia kwa leo. Tukutane tena juma lijalo. Kuna mengi ambayo tunakuandalia. Asante na kwa heri.